Sababu mimba yangu ilikuwa na complication kutoka kwenye miezi 4 ikaenda mpaka miezi 7. Yaani mimi najua na miezi 4 kumbe na miezi 7.
Saba.
Ilibidi nipate ile special attention. Nimerudi nyumbani, mwanaume hakuja kunifuata mwaka mzima. Amekuja kunifuata mtoto akiwa na miezi 7. Ikabidi nirudi niishi naye, lakini ilichukua takriban miezi 5 tu mimi kuishi naye na kutoka tena. Na mtu ambaye yani inatokea ni ugomvi, alafu mimi nikidai talaka yule mwanaume anatoa kiwepesi. Kwa maana kulikuwa kuna nguvu ambayo inacheza kwangu na inacheza na kwake. Ilikuwa ni rahisi sana kwake kutoa talaka. Sasa ikawa ni talaka ya pili katika Uislamu. Basi nikaja nikaishi, nimelea watoto. Lakini sasa hicho kipindi ilikuwa wananiambia sasa ya awamu ya sasa hivi ni kwamba tunataka wewe ufe, yani uje kwetu.
Majini wanakwambia hivyo.
Ehe. Sasa ikawa nafanyika kila hali mimi niondoke. Yaani kwanza sorry, kabla ya shuleni, nilivyokuwa kipindi cha shuleni nilifukuzwa na ng'ombe, nilikuwa nakimbizwa na mbwa, nimekimbizwa na nyoka. Kwa hiyo ni vile vyote vilikuwa vimeandaliwa ni kuanzia muda niondoke. Ila sasa baada ya kuolewa ndo kama vile nilichochea sana. Basi nikawa naambia nitafanyaje, nikawa sasa najikita kwa waganga kutoa makafara ili kupostpone ile siku ya kufa au ya kuondoka kimazingara.
Ya kufa.
Basi nikapata kukimbia nikaenda Arusha. Nakumbuka hiyo siku wazazi wangu walikuwa, yani kwanza nilikuwa nagombana na mama. Hayo majini yalikuwa yananifarakanisha na mama. Yalikuwa anasema mamangu ndo mbaya, yeye ndo ananifanyia hivi vitu. Lakini wazi mamangu yale majini sio ya kwake, yale majini ni ya upande wa baba. Alafu alikuwa ananifanya nimpende baba sana. Nikaa naendelea hivyo hivyo, nikatoka nikaenda Arusha kwenda kuishi. Kuna mtu alipata kunisaidia.
Kabla hatujaenda Arusha, kwa nini unasema majini yalikuwa ni ya upande wa baba? Labda pengine baba ni mganga au ni mtu ambaye anapenda mambo masuala ya ushirikina ushirikina.
Aha. No, no, no. Yaani baba kwenye background yao historically kwamba babu yake yeye alikuwa ni mganga. Alafu isitoshe mimi ilifika hatua kuna kipindi nilikuwa namuona babu. Yaani majini yale yalikuwa ni babu yake kabisa, yeye ni Mwarabu kwa sababu babangu mimi ni Mwarabu Msomali. Sasa mamangu mimi ni Mwafrika. Yaani vile nikisema baba alikuwa anasema kweli, hata tukienda kwa waganga na wazazi walikuwa wanasema kweli ni babu yangu. Kweli haya majini ni ya kwetu. Kwa hiyo alikuwa na admit kwamba haya ni chanzo cha matatizo yangu ni upande wake.
Ni upande wa okay, haya twende sasa baada ya kwenda Arusha.
Nimeenda Arusha. Sasa nguvu ya Mungu ilikuwa imeshaanza kupigana. Mungu alikuwa anataka mimi niende kanisani. Akawa ananiotesha kuna hela katikati, upande wa kulia ni kanisa, upande wa kushoto ni kwa mganga. Ila hiyo hali ilishai kunikuta mara ya pili hata tukia nikiwa kwa mume wangu. Ilikuwa inanionyesha kanisani upande wa kulia, alafu huku upande wa kushoto uko ni msikiti. Basi lakini sasa mimi kwa vile nilikuwa sina ile akili, nilikuwa naendaga msikitini. Kwa Arusha ilikuwa upande wa kushoto kwa kuna mganga. Nikaenda kanisani, nimefika kanisani ila hawakunipokea vizuri. Mimi nikamwambia mimi ni Muislamu ila naogopa kukaa kanisani. Naomba nihudumiwe haraka haraka afu nitoke. Wakaniambia hapana, leo hatufanyi huduma. Sasa nikawa na insist sana wanisaidie. Kilichotokea yule baba akawa anawagombeza wafanyakazi wake kwamba atawafukuza. Ikabidi wale waache kunisikiliza, waondoke. Basi mimi nikawa sina namna nyingine ya kuweza kujisaidia, ikabidi nitoke niende kwa mganga.
Tuko kwa Arusha.
Kitendo cha kuenda kwa mganga nikarudishwa tena nyumbani. Nimefika kwa mganga, kwa mganga yule akawa anarudisha nirudi tena nyumbani kwenye himaya ya nyumbani. Kurudi nyumbani ndio chanzo cha mimi kuanza kutumia madawa ya vichaa. Nikapelekwa Mirembe, Mirembe ya Muhimbili lakini. Wakasema wewe ukachanganyikiwa kwa sababu sisi tuna background ya watu kuchanganyikiwa, afu watu wanaoongea na watu wa mizimu wanakuwa wamechanganyikiwa. Okay? Nikawa natumia vidonge. Kwanza sikutumia tu, babako anasema tumia kwa ili upate radhi zangu. Ni yale maisha?
Utumie vidonge vya uchizi ili upate radhi zake.
Yes. Nipate radhi zake. Nikawa nimekubali. Sasa Nikajikuta kuna kipindi namkumbuka mume wangu. Yaani hali imerudi tena ile ninamtaka mume wangu. Sorry, haikuwa kwamba namtaka mume wangu, nimekumbuka. Ni kwamba kulikuwa kuna mzungu alikuwa anataka kunioa. Umeona? Sasa mimi kwenye akili yangu na yule mzungu atakujaje wakati mimi najua nina mume jini? Nikatoka nikaenda kwa mganga kumpindua yule, nimpindue yule jini la kiume arudi aje mzungu.
Mzungu.
Badala ya kumfanya hivyo, badala ya kumpindua aje mzungu, akaja mume wangu.
Ehe.
Basi mume wangu kaja yule mzungu, ikabidi nimweke pending sababu siwezi kuchanganya watu wawili kwa wakati mmoja. Ikabidi nirudiane naye. Sasa kumbuka nilikuwa na talaka ya pili. Kwa akinirudi imebakia moja tu.
Kwa maana kwamba bado moja hapo.
Basi ndo hiki kipindi ndo nimeweza kukaa naye, lakini nikasema hapana. Hii ndoa najua imelegea kwa sababu yule jini akirudi tena si ana nguvu, atasimama juu. Akisimama juu hii ndoa itakufa, nifanyaje? Hiyo siku nikatoka nikaenda kwa Mwamposa. Nakumbuka. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Kawe. Nilipoenda kwa Mwamposa nikapata mafuta. Wala sikukutana na Mwamposa, nimekuta tu mafuta anauza, nikanywa, nilijisikia kizunguzungu na kazi nikafukuzwa. Yaani nilivyokunywa tu yale mafuta nilifukuzwa kazi. Baada ya kufukuzwa kazi kwa maana kwamba yule jini nilimrudisha akawa amekaa juu.
Baada ya kunywa mafuta ya Mwamposa.
Ehe, yule jini yani kwa ilivyo mimi nilivyokuwa nimeelewa. Yule jini nilirudisha likawa limekaa juu. Sasa ni kama nimelichokonoa. Yule kazini wakanifukuza kazi, kunifukuza kazi, basi nikarudi nyumbani nikaa nimekaa, lakini niko na mume wangu. Yaani nyumba ni moto. Yaani mume wangu akiongea na mimi nilikuwa nasikia sauti ya majini. Da, sasa nitaishije? Nikaenda kwa waganga. Akaniambia dada, unasumbuka na nini? Wewe umemtoa mmoja wakati umeolewa na watatu. Kasema okay. Mungu nimesalimu amri. Kama wanataka kunitoa roho basi wanitoe. Nikanyanyua mikono. Nakumbuka hii siku baada ya kuwa nimeshakata tamaa, jirani yetu alikuwa ni mlokole mbabu kipofu. Akawa anapita ananiambia, Mama Sophie, mimi ninaombea watu na nikiombea watu watu wanapona.
Yeye alikuwa anafahamu matatizo yako.
Hapana, anaongea tu. Sijui kama tu Mungu alikuwa anamtuma. Nikasema babu mwenye kipofu alafu sasa unaniombea nini? Si ujiombee kwanza ile kimomosi mwambie. Babu hata akawa anapita. Yaani ndio kwa msemo wake. Akiniona mimi namchangamkia, babu shikamoo maraba. Mwanangu mimi naombea watu na watu wanapona. Sasa yule baba akawa anaendelea kuinsist. Hiyo siku akaamua kuingia ndani kwangu. Kuingia ndani kwangu akamwomba dadangu wa kazi amsaidie kuandika kuna documents zake, yeye si haoni. Afu akamwambia kama mama Sophie anajua Kiingereza, azitranslate kutoka kwenye Kiswahili kuja kwenye Kiingereza. Nikamwambia okay, nitafanya, hamna shida. Ile kitendo kumbe nimefanya, kumbe ilikuwa kama inatulink pamoja. Yaani sasa tupo kitu kimoja tuweze kuelewana lugha. Nikachukua ile makaratasi kabla ya kumrudishia, nikamwambia baba, hebu niombee. Niombee tu hivyo kwa sababu tayari nilikuwa nasubiria, yani huo muda nilikuwa ni kama mpagani, siamini dini yoyote. Yaani sijui kama Mungu yupo au nini, kwa sababu nilikuwa nimeona nimepigana, nimeshakata tamaa, nimepigana lakini sijapata mwafaka.
Umekata tamaa.
Kwa hiyo sijui kama Mungu yupo. Basi yule baba akaniombea. Kuna vitu nilivyoona vimefunguka. Yaani ni hivi, nilikuwa nikiwepo na mume wangu, sijai kufurahi kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo ilikuwa ni kila siku maumivu. Na ikitokea nimejiforce, mwanaume akitoka anawashwa. Anawashwa mpaka ananiuliza, hivi Aisha una tatizo gani?
Anawasha mwili.
Sehemu zake. Akawa ananiambia, Aisha una tatizo gani? Mimi nikamwambia hapana, sina. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mpaka najisikia aibu, labda anaweza kahisi labda na magonjwa. Umeona? Nikasema nafanyaje? Sasa huo muda ule baba akawa amenifungua, nikanifungua vitu vingi kiukweli.
Mwanaume alikuwa ni amefungwa na kontroliwa na majini. Sasa mwanaume akawa anaweza kutoa hela, alikuwa hatoi hela za matumizi. Mwanaume alikuwa anatoa hela za matumizi zinavyoeleweka. Tukatengeneza nyumba vizuri, ikawa iko safi. Kila nitakachomwomba alikuwa anakubali.
Baada ya kuwa umeombewa na yule mzee sasa.
Exactly. Sasa nikawa narudi namwambia yule baba, hivi baba mimi naombaje? Wewe unaniombea kwa Kikristo, mimi nikirudi usiku naomba kwa Kiislamu. Akaniambia mwanangu, usiombe kwa Kiislamu, unachanganya vitu. Kweli baba? Kweli. Kwa hiyo nifanyaje? Akawa ananifundisha kuomba. Kanifundisha kuomba, yani safari yangu ilianza kwa huyo baba. Mpaka iko Pasaka mwaka huu nikawa nimejiunga kwenye vikundi vya Wakristo. Wakristo wakawa wananiambia tukubadilishe jina gani? Unataka jina gani? Mimi mwenyewe ndo nikaanza kubadilisha.
Wakati huo huyo mzee anakufundisha wewe kuomba Kikristo, upo kwa mumeo. Mumeo alikuwa anajua?
Hapana.
Ulikuwa hutaki ajue.
Nilifanya siri, yani nimefanya siri kwa maana nimeanza kujifunza Ukristo mwezi wa pili. Mpaka Krismasi nini Easter ilikuwa mwezi wa 4. Bado najifunza. Kwa hiyo nilikuwa nimejifunza kwanza kwa siri sana. Mpaka pale nilipoona nimetosheka sasa na ndio nikaanza kubatizwa. Baada ya kubatizwa kanisa likaniambia hapana, inabidi umwambie mume wako. Ndio nilipoanza kumwambia mwanaume. Kwa hiyo ilichukua miezi 5 kujifunza Ukristo na kuweza kukomaa. Alafu ndo niweze kujitangaza. Sasa baada ya kumwambia mwanaume ilichukua wiki 3 tu mwanaume kuniacha.
Kwa maana gani ilichukua wiki 3 kukuacha?
Nilivyomwambia akasema sidhani kama hii ndoa ipo. Sijui nipe muda niulize ulize kwa ma scholars au Waislamu, alafu nitakupa majibu. Sasa ilivyofika akapata majibu baada ya wiki 3. Sasa akapata majibu kwamba hii ndoa haipo. Basi akaniambia hii ndoa haipo, naomba uondoke. Nikamwambia hapana, huwezi mimi nikaondoka, mimi na watoto na wewe wawili, basi tugawane au wewe uniache. Akasema yani kwa wewe kwa ulichokifanya ni sawa na mtu ameisaliti dini yake, kwa hiyo una haki hata ya kuuliwa. Kama tungekuwa kwenye sehemu ambazo wanauana ningeweza kukuua.